Mataifa mbalimbali duniani yamekuwa na maeneo yao maalum ambao wamekuwa wakiita kama secret city kwa ajili ya uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali na uhifadhi wa mambo mengi ya asili. Leo ndani ya HMG tunalitazama eneo la asili almaarufu kama Kapustin Yar ambalo ndilo eneo la asili huko nchini Urusi. Katika eneo la Kapustin Yar Urusi, unaambiwa kwamba kuna teknolojia kubwa zaidi duniani ikiwemo teknolojia ya silaha, mambo ya anga na kadhalika. Nchi mbalimbali ulimwenguni zimekuwa na maeneo kama haya, hususani nchi kubwa kama vile Marekani, Uingereza, Urusi, China. Huko Marekani wamekuwa na Area 51 ambapo napo inadaiwa kwamba kuna viumbe wa aliens kwa ajili ya teknolojia. Lakini leo tutaitazama Kapustin Yar ndani ya Urusi ambapo kuna teknolojia ya kustaajabisha zaidi katika hilo jiji. Huu ni mji wa asili wa Urusi wa Kapustin Yar. Karibu.
Itakumbukwa baadhi ya nchi zina maeneo yao ya asili kwa ajili ya uzinduzi wa silaha mbalimbali ama kwa ajili ya teknolojia za hali ya juu. Mpaka inaitwa eneo la asili inamaanisha kuna teknolojia ya hali ya juu zaidi ambayo inafanyika hapo. Mfano, huko Nevada nchini Marekani wana Area 51 ambapo hapo vifaa mbalimbali, silaha mbalimbali za hali ya juu huzinduliwa hapo. Mambo mbalimbali yote yapo hapo. Hapo ndipo siri za Marekani zilipo, hususani katika vifaa ama ulinzi wa taifa. Lakini Russia pia kuna Closed City, lakini kuna City Star ambapo wanaishi wanaanga wote wa Urusi, lakini kubwa zaidi ni Kapustin Yar ambapo lipo huko karibu na Kazakhstan. Lakini ni eneo ambalo zamani lilikuwa likihusika sana na Umoja wa Kisoviet ambapo mambo mbalimbali yamekuwa yakifanyika hapo: uzinduzi wa silaha za hali ya juu, ndege za kivita za Russia, majaribio ya makombora mbalimbali. Vitu vingi vipo hapo. Kubwa ni viumbe wa aliens. Je, Urusi ana ushirikiano na viumbe hivi vya aliens? Karibu tutazame zaidi juu ya Kapustin Yar. Matukio mengi yametokea, mfano kulipuka kwa UFO enzi hizo za miaka iliyopita ama miaka iliyotutangulia ama zamani zetu ama nyuma yetu. Mambo mengi yalitokea hapo Kapustin Yar. Kwa mambo kama hayo na mengine mengi, karibu ndani ya Back to Africa ili kupata stori hizi kwa uhakika na ubora wa hali ya juu zaidi. Subscribe tafadhali, bonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi za kuvutia zaidi. Leo tutaitazama Kapustin Yar ndani ya Urusi. Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Kama kawaida, watu wengi wamekuwa wakijua na kusoma ama kusikia mambo ya sayansi ya juu ya Marekani na Ulaya tu. Nadhani hii ni kutokana na kuwa pengine mambo ya mashariki hayapatikani sana sehemu nyingine za dunia. Pengine labda ni kwa sababu ya ukosefu wa kutosha wa habari kutoka mashariki, ama pengine ni nguvu kubwa ya media za magharibi na zaidi zikisaidiwa na lugha ya Kiingereza ambayo inatumiwa na watu wengi sana duniani. Wengi hawajui lugha za Kichina na Kirusi, lakini wengi wanaelewa sana Kiingereza ambacho kimekuwa kikitumika na nchi sana sana za Ulaya. Ndio maana wengi hawajui mambo mengi zaidi, lakini leo tutakufahamisha. Kapustin Yar, hili ni eneo lililomo ndani ya Urusi. Eneo hili hufanyika tafiti za kisayansi, tafiti za kisiri na za hali ya juu sana kwa hapa duniani, hususani kwenye nyanja ya silaha na kadhalika. Eneo hili hukutana na wanasayansi wa Urusi na hudaiwa kwamba hukutana na viumbe wa aliens, na maanisha extraterrestrial, kwa ajili ya kubadilishana sayansi na teknolojia ya hali ya juu sana ya silaha pamoja na sayansi. Kwa miaka mingi sana Urusi imekuwa na mahusiano ya jadi na hawa viumbe wanaokuja kuitembelea dunia, yani aliens, kama tutakavyoona huko mbeleni. Ni kwa namna gani Urusi alianza uhusiano na viumbe hawa? Nadhani watu wengi sana wanajua habari za Area 51 ya Marekani, lakini kuna Kapustin Yar ambao ni sawa na Area 51 ya Marekani. Hata hivyo, huko Urusi, mbali ya Kapustin Yar, kuna maeneo mengi nyeti asili sana nchini Urusi kwa ajili ya mambo ya sayansi, teknolojia, utafiti, elimu na kadhalika. Maeneo hayo ni kama closed city ama jiji lililofungwa, lakini pia secret city ama jiji la asili ndani ya Urusi, na pia kuna Star City ambalo hili wanaishi watu wa anga za juu wa Russia. Ikiwa Marekani wanatembelewa na kutumia teknolojia ya aliens, basi na kwa Russia ni vivyo hivyo. Sasa karibu tuanze historia kwa ufasaha zaidi juu ya Kapustin Yar. Kuna mambo mengi sana ya kuitazama hii Kapustin Yar. Kapustin Yar ilikuwa kituo cha anga za juu Cha usiri zaidi cha Umoja wa Kisovieti, hata kilizidi eneo la Area 51 la Amerika kwa viwango vya usiri. Eneo hili la Kapustin Yar inadaiwa viumbe wa Aliens hutua mara kwa mara na ndege zao zitwazo UFO ili kusaidia teknolojia ya Urusi hasa ya kwenda anga za mbali na ujenzi wa silaha za hali ya juu zaidi ndani ya Urusi. Yadaiwa pia ndani ya Kapustin Yar Russia huhifadhi mafaili yenye usiri mkubwa, ambapo pia kuna vifaa ambavyo havijawahi kuonekana mahala popote zaidi ya hapa Kapustin Yar. Nikisema mahala popote inamaanisha ni dunia nzima hii vipo Kapustin Yar kwa mujibu wa Warusi wenyewe wanasema hivyo. Hapa kuna siri kubwa zaidi. Lakini pia Kapustin Yar iliundwa kama kituo cha ukuzaji wa mpango wa anga za juu wa Umoja wa Kisovieti baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Lakini Kapustin Yar inapatikana zaidi ya maili 500 kusini mwa Moscow, jiji kubwa zaidi ambapo ilipo ikulu ya Kremlin, ambapo Putin ndipo ilipo ofisi yake. Basi jiji la Kapustin Yar hupatikana umbali wa maili 500 kusini mwa jiji la Moscow na kama maili 60 mashariki mwa jiji la Volgograd iliyokuwa ikiitwa Stalingrad. Siku hizi eneo hili la Kapustin Yar linapatikana mpakani mwa nchi ya Kazakhstan, lakini huko siku za nyuma, miaka iliyotutangulia ama nyakati zilizojongea, eneo lote hili pamoja na Kazakhstan zilikuwa ndani ya Umoja wa Kisovieti. Kapustin Yar ndipo walipoteka roketi za V2 na wanasayansi wa Ujerumani walizoziunda waliwekwa kufanya kazi, sio kazi moja ya kuingia angani kabla ya Marekani, lakini pia kuunda na kujaribu ndege mpya, makombora na mifumo mingine ya silaha. Kituo hicho kilionekana kuwa ni kituo cha usiri sana hivi kwamba mji wa karibu wa Zitkul haukuwa na watu, kwani ulisambaratishwa na kusawazishwa kwa sababu ulikuwa karibu sana na kituo hicho, hivyo hawakuruhusiwa watu kuishi karibu na mji huo ili kufanya ukubwa wa kituo kiwe kikubwa zaidi ama kuimarisha ulinzi wa kituo. Ni kwamba watu wote wa pembeni walihamishwa, kwamba bwana, hamruhusiwi kuishi hapa, kituo ni cha usiri mkubwa, kwa hamruhusiwi kuishi eneo hili, hameni. Wakahama, kikasawazishwa. Mnamo mwaka wa 1948, chini ya mwaka mmoja baada ya tukio maarufu sana la Roswell, waendeshaji wa rada wa Russia waliona kitu kisichojulikana karibu na kituo maeneo la Kapustin Yar. Wakati huo huo, rubani wa ndege za kivita za Russia MiG ama Mikoyan aliyekuwa akiruka karibu na kituo hicho cha Kapustin Yar aliweza kuona kitu chenye umbo la ungo ama uyoga mkubwa ama sahani ama tunasema pleti. Rubani huyo akaripoti kwamba alikuwa amepofushwa na miale kutoka kwenye ndege hiyo iliyokuwa karibu yake, yani UFO. Rubani huyo aliamriwa kupambana nayo mara moja, na baada ya mapigano ya dakika 3 kombora lilifanikiwa kuangusha kitu hicho, yaani UFO hiyo ilianguka. Inaonekana kwamba UFOs ilirusha aina fulani ya silaha ya nishati kwenye ndege hiyo ya MiG, lakini UFO hiyo na ufundi wake wote iliweza kuangushwa na ndege ya MiG. Baada ya tukio hilo la kuangushwa kwa UFO hiyo, timu za uokoaji za Umoja wa Kisovieti zilikusanya haraka mabaki yote na kuyasafirisha hadi kwenye kituo cha chini ya ardhi huko Kapustin Yar, ambacho pia kilikuwa kikiitwa Zitkul, baada ya mji wa zamani ambao sio mbali na kituoni hapo kuamriwa watu wote wahame ili kuongeza ulinzi wa kituo hicho kama nilivyoelezea hapo awali. Basi baada ya mapigano ya dakika 3 na ndege hiyo ya MiG, yani mapigano ya UFOs ambayo inadaiwa kwamba ni ndege ya Aliens pamoja na MiG ama Mikoyan, ndege ya jeshi la Urusi. Ndege hiyo ilifanikiwa kukidhibiti kitu hicho ambacho kilikuwa ni UFO na kukiangusha, ambapo mabaki yalichukuliwa haraka na kupelekwa chini ya ardhi katika kituo cha Kapustin Yar ambacho pia kilikuwa kiitwa Zitkul kutokana na mji ambao nimekuambia hapo awali ulikuwa karibu sana na kituo hicho, ambapo wakazi waliamriwa wahame haraka sana. Bilnes alidai kuwa marubani wa MiG waliamriwa kuchukua hatua zozote zinazohitajika ili kuangusha UFO hiyo kwa sababu Moscow ilikuwa na hamu ya kupata faida yoyote dhidi ya Marekani ambayo waliamini kuwa imefanya maendeleo makubwa kutokana na kurejesha uhandisi wa kubadilishana teknolojia na viumbe wa Aliens ambao husafiri na sahani zinazoruka angani, yaani ndege zao zilizo na muundo wa sahani zinazoruka angani. Urusi ina historia ndefu sana ya kuonekana kwa UFO iliyoanza maelfu ya miaka nyuma. Tutaona huko mbeleni kwamba Urusi ina historia ndefu, si kwamba lilikuwa ni tukio la kwanza, lakini Urusi walijua na walijua kwamba Marekani pamoja na maendeleo yake ya silaha, lakini kabadilishana teknolojia na hawa Aliens. Kwa hiyo Urusi wanaelewa sana mpaka wanasema hivyo, na waliwaambia marubani wao wa MiG ama Mikoyan wafanye hima kuiangusha hiyo ndege ama hicho kitu, ili wapate na wao ujuzi ama wapate kufahamiana, ili wapate kubadilishana teknolojia. Mtafiti wa Kirusi Paulo Stonehill, mwandishi mwenza na Philip Mantle wa UFO USSR, alielezea jinsi mnamo mwaka wa 950 AD Ahmed ibn Fadlan, mwandishi wa kihistoria wa Kiarabu, alitumwa na halifu wa Baghdadi kufanya diplomasia na mfalme wa Bulgarsi katika eneo la Volga nchini Urusi. Fadl alielezea jinsi yeye na wasafiri wenzake walivyoshuhudia vita vya angani kati ya maumbo yaliyosonga mawinguni, yani vitu visivyoonekana lakini vilionekana kwa macho ya kawaida, vilikuwa vikipigana huku angani. Vita vya ajabu vya umbo la sahani ambazo zilifanana na watu na wanyama ziliruka angani. Stonehill alielezea kuwa tukio hilo lilikuwa ni kama sinema ya kisasa, sinema tunazoziona sasa hivi za kisasa, lakini tukio la namna hilo lilitokea kweli zamani. Mnamo tarehe 15 mwezi Agasti ya mwaka 1663, diski kubwa ya moto ilishuka kutoka angani na kuanza kurusha miale ya mwanga kwenye ziwa Lovozero karibu na mji wa Belozersky, karibu na maili 250 mashariki mwa Senti, ambapo baadaye diski hiyo ilihama kutoka kusini hadi magharibi, kisha ikatoweka na baadaye ikatokea tena kwa muda wa saa 1:30 na kuwaogopesha mashahidi wa eneo hilo. Itakumbukwa UFOs pia, nikikudokezea kabla ya kuendelea, inadaiwa kwamba ziliwahi kuonekana hapa barani Afrika katika nchi ya Zimbabwe, lakini huko nyuma Tanzania UFO inadaiwa kwamba ziliwahi kuonekana, lakini hizi ni ngano ambazo pia zinapatikana ukienda mapango mbalimbali kama mapango ya Irangi, Kondoa Irangi, kuna viumbe pale vimechorwa vikimaanisha kwamba ukiangalia yale mapango unaona kama viumbe vimeinua macho kama wanawapokea wageni kutoka angani. Huu wote ni udhihirisho kwamba zamani yadaiwa kwamba wanadamu tulikuwa na ushirikiano na viumbe vya ajabu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini ni uchunguzi ambao HMG tunaendelea kukuletea hapa. Stori ni nyingi, lakini hatujathibitisha kwamba ni kweli, isipokuwa tunakuletea. Kwa cha msingi ni akili yako mwenyewe kuamini ama kutoamini, lakini mwisho wa siku itabakia kwamba ni vitu ambavyo baadhi ya watu wamethibitisha kuviona. Wavuvi wa eneo hilo ambapo diski hiyo ilionekana walisemekana kuunguzwa na mwanga na samaki wanaong'aa waliruka kutoka majini kana kwamba wanatoroka moto uliokuwa ukielea juu ya maji. Lakini pia mnamo mwaka wa 1892 kitu kingine kama hicho kilitokea juu ya anga ya Moscow na kurusha mwanga uliokuwa kama nguzo ya mwanga kwa dakika 20 mpaka dakika 25. Kitu hicho kilikuwa kikirusha mwanga tu. Tukio moja la Kirusi linazidi kuripotiwa popote duniani, ambapo mnamo Juni 30 mwaka 1908 mpira mkubwa wa moto ulipita kwenye mji wa Siberia na kulipuka kwenye mji karibu na mji wa Tunguska. Maili 600 za mraba za tundra ziliharibiwa hadi chini, na mshtuko huo ama tetemeko la mlipuko huo ulisikika duniani kote. Tukio limetokea huko Siberian Moscow, Urusi, lakini mlipuko wake umesikika duniani kote. Mwanzoni ilifikiriwa kuwa ni kimondo, lakini hakuna hata kreta moja iliyopatikana. Lakini uharibifu huo ulionekana wazi na miti iliwaka kama viberiti kwenye eneo kubwa la duara kutoka katikati ya mlipuko huo. Kitu hicho kilichokuwa kimelipuka juu ya ardhi kilikuwa kama vile mabomu ya atomiki yaliyoangushwa nchini Japani mwaka 1945 na Marekani, lakini tukio la Urusi lilikuwa la nguvu zaidi katika swala la ukubwa. Watafiti wengi nje ya Urusi pamoja na Stanton Friedman walikuwa na hakika kwamba hii ilikuwa ni tukio la asili na halihusiani na wageni ama UFOs, lakini wataalamu wa ufolojia wa Urusi kama vile Nikolai Subotin wa kituo cha utafiti cha UFO cha Urusi hakuwa na uhakika sana. Subotin anadai kisha kulikuwa na viwango vya mionzi visivyoelezewa katika kanda na ukweli kwamba maisha ya mimea katika eneo hili yanaonekana kuwa yamebadilishwa kwa sababu ya mionzi hii na hayafai tena kwa mimea, wala wanyama hawawezi tena kuishi eneo hili. Ni kitu gani? Stalin mwenyewe alionekana kusadiki kwamba tukio hilo lilihusiana na aina fulani ya silaha, ikiwezekana kutoka kwa viumbe vya nje ya sayari yetu ya dunia, na akampatia kazi Sergei Korolev, baba wa roketi wa Soviet, kazi ya kutafuta majibu. Korolev alifadhili timu na kusafiri hadi katika eneo la tukio Tunguska kwa kutumia helikopta. Walipofika eneo hili walipata vipande vya chuma vya mionzi na mpaka leo hii limejulikana kama The Devil's Graveyard. Eneo hili lililo karibu na eneo la mlipuko Mpaka leo hii hakuna mimea inayokuwa na wanyama wanaelekea kufa. Ingawa Korolev anaaminika kumwambia Stalin kwamba aidha mlipuko huo ulisababishwa na chombo cha anga za juu, lakini naye ilikuwa ni nadharia tu. Eneo hili hakuna kiumbe kinachoweza kuishi wala hakuna mwanadamu ambaye ataweza kuishi eneo hili. Uvumi ulipoanza kurejea Washington DC, Marekani kuhusu mabaki ya UFO kutoka Tunguska, ajali ya mwaka 1948 na matukio mengine kupelekwa Zhitkul, ikawa dhahiri kwa mashirika ya kijasusi ya Amerika kwamba yalihitaji kujua kinachoendelea. Wapelelezi wao waliwafahamisha kwamba Umoja wa Kisovieti ulikuwa ukitengeneza roketi kubwa ambazo hazingeweza kubeba mizigo mikubwa ya nyuklia tu, bali pia zingeweza kufika angani. Hakika maendeleo yao yakawa ya haraka sana hivi kwamba Wasovieti walikuwa mbele ya ratiba zao wenyewe katika suala la maendeleo, wakiwazidi Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya. Kufikia wakati fulani, ndege za kijasusi za Marekani U-2 zilipiga picha eneo la Kapustin Yar. Kulikuwa na angalau maeneo manne ya kurushia mabomu, pedi 14 za kurushia, kituo cha kisasa cha kufuatilia rada, njia tatu za ndege ndefu na maeneo mengine ambayo hayajatambuliwa. Kulikuwa pia na mifumo ajabu ya kijiometriki chini. Watafiti wengi wa UFO wanaamini kwamba miundo hii ni ya kuvutia UFOs na ina muundo wa makaburi ya kale na grifu ya nafaka. Kile ambacho ndege ya upelelezi ya Marekani U-2 haikuweza kufichua ni kituo cha chini ya ardhi cha Zhitkul huko Kapustin Yar. Hapo walifeli, hawakuweza kujua kuna nini huko. UFOs file sasa inatupeleka kwenye ziara mtandaoni iliyoundwa upya kutokana na maelezo yaliyotolewa kutoka kwa mtaalamu wa elimu ya juu wa Kirusi Anton Anfalov. Bwana huyu Anfalov anasema robo ya maili chini ya ardhi ama chini ya uso wa dunia tuliongozwa chini ya giza, ambapo kulikuwa na korido na vichuguu na vyumba vingi vyenye aina mbalimbali za ufundi kutoka nje katika hatua mbalimbali za assembly. Kulikuwa na maeneo ambayo uchunguzi wa miili ya wageni unafanyika, yaani miili ya viumbe wa ajabu kutoka nje ya dunia, na sehemu zingine ambapo labda injini zilikuwa zinajengwa upya. Hatimaye kuna hangars kubwa zisizo na ndege, lakini vitu vikubwa vyenye umbo la sahani vilionekana hapa, lakini vyote ilikuwa ni chini ya ardhi. Maendeleo ya Kapustin Yar yaliwawezesha Wasovieti kuwa kwanza kufika nje ya dunia yetu mbele ya Amerika katika mbio za nani atakuwa kwanza kufika anga za juu. Lakini usisahau makala yetu ipo itakayokuja, hatukwenda mwezini. Mnamo mwaka 1957 Sputnik 1 iliwekwa kwa mafanikio kwenye obiti. Mwezi mmoja baadaye, mbwa anaitwa Laika akawa mnyama wa kwanza kupelekwa angani na Umoja wa Kisovieti. Mnamo mwaka wa 1961 Yuri Gagarin alikuwa mtu wa kwanza kuzunguka duniani. Inadaiwa alifika hadi mwezini. Mnamo mwaka wa 1963 Valentina Tereshkova alikuwa mwanamke wa kwanza kusafiri anga za juu. Lakini pia mnamo mwaka wa 1961 Alexei Leonov alikuwa mtu wa kwanza kutembea anga za juu. Wanaanga wa Urusi pia walifanya mkutano wa kwanza wa kukutana na kuweka nanga angani, kando na vyombo vya anga za juu vya Apollo vya Marekani. Lakini Umoja wa Kisoviet ulikuwa ukishinda mbio za anga za juu hadi chombo cha anga za juu kilipozinduliwa kwa mara kwanza mnamo mwaka 1981. Bado Umoja wa Kisoviet ulikuwa huko angani, ni nyumbani kwao. Mmoja wa wataalamu wa ufoloji wa Urusi, Vladimir Azaza, wakati mwingine huandikwa kwa jina la Ajaja, anadai kwamba karibu na Kapustin Yar UFO ilianguka. Akiwa na vijiti vya shaba vya kuchunguzia, alipata eneo la umbo la duara dufu ambapo alidai kuwa ndege ya kigeni ilianguka duniani mwaka 1961. Alisema kuwa wanyama walikuwepo eneo hili, lakini sasa hakuna hata mmoja anayekula huko, na nguvu za ajabu huasili kasi ya mapigo yako na kupumua. Mkazi wa eneo hili Zoya Shubenkina alithibitisha hadithi ya Zaza kuhusu ajali ya mwaka wa 61 ama 1961 akidai kuwa alijionea mwenyewe. Alisema duara kubwa lenye moto na jekundu liliruka juu ya nyumba yake na kuanguka kwenye bonde kando ya mto. Azaza alielezea ni marubani wangapi wa wapiganaji wa Soviet waliohusika katika mapigano ya ndege za MiG na UFOs. Kanali wa zamani wa jeshi la anga la Soviet na mwananga shujaa wa serikali Marina Popovich alithibitisha kwamba alikuwa ameshuhudia vita vya angani kati ya ndege za Soviet pamoja na viumbe hawa wa UFOs.
Tukio moja kama hilo alielezea lilitokea mnamo mwaka 1964 wakati wa misheni ya mafunzo ambapo jeti mbili zilishambuliwa na UFOs. Mnamo mwaka wa 1980 Kanali Popovich alikumbana na vitu ambavyo havikutambuliwa akiwa kwenye misheni ya juu ya siri. Alisema zilikuwa taa tatu kama mpira wa moto. Jioni ya tarehe 7 Agosti mwaka 1967, Kanali Vyacheslav Mikhailovich ghafla alikutana na kitu ambacho kilikuwa kikionyesha mwanga mkali kuelekea chini. Alijaribu kushindana na chombo hicho cha UFO akiwa na ndege ya MiG, lakini ndege ilitikisika na vyombo vyake vikenda kwa kasi. Wakiwa wanaruka na fundi wake, fundi wake alitamka kuwa bawa moja la ndege lilikuwa linawaka na baada ya kutua liliendelea kuwaka kwa walau wiki moja. Kadiri ripoti zaidi na zaidi zilivyokuja kutoka Umoja wa Kisovieti, KGB, shirika la kijasusi la Umoja wa Kisovieti, ilijibana na kufungua faili yake yenyewe kuhusu jambo hilo linalojulikana kama The Blue File. Faili ya bluu ya Umoja wa Kisovieti ingekuwa na utafiti wa kina na mkubwa zaidi wa UFOs kuwahi kutokea ama kutekelezwa popote duniani. Faili hiyo ilianza katikati ya miaka ya 60 hadi kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Moja ya ripoti yake ya hivi punde ilikuwa mwaka wa 1990 wakati ambapo mashahidi wa karibu na Kapustin Yar walielezea kuona UFO angani kwa zaidi ya saa moja. Uhuru mpya nchini Urusi uliwawezesha watayarishaji wa faili za UFO kupata picha za asili ya juu za UFO zinazodaiwa kuwa zilitokea hapo Kapustin Yar. Mnamo Juni 30, 1960, UFO mbili za kigeni zilidaiwa kuanguka huko Kapustin Yar na kuunda mpira wa moto ambao ulisababisha milipuko katika eneo hilo kwa zaidi ya saa moja. Urusi ni nchi asili nyingi, si tu ufological katika asili. Kipindi hicho kilimalizika kwa ripoti kutoka kwa mwandishi wa habari wa Marekani Kim Murphy wa gazeti la Times akizungumzia kuhusu safari yake ya kwenda Urusi kuchunguza ziwa ambalo lilitoweka kwa njia ya ajabu. Hakuwa na uhakika kwamba aliamini hadithi hizo, lakini alipofika huko aligundua kuwa ni kweli ziwa zima lilikuwa limetoweka, huku walioshuhudia wakisema kwamba kimbunga kikubwa kilikuwa kimetokea na maji yalikuwa yametoweka kama maji kwenye shimo la kuziba. Lakini hiyo yahusiana na UFO nini? Hatujui sote.